Safi sana bana. Yeah. Chuma hiki. Sasa kuna moja hatari sana imefika sasa. Eh? Hii imeserve, ni wakati wake wa kupumzika sasa. Itakuwa ya training tu.
Haina rudi jikoni masters pia.
Coaches, kuna basi mpya sasa, hii ndio mnarusha jikoni.
Haina rudi masters jikoni.
Aha.
Itakuwa pia muundo kama ile but ndogo, but inarudi masters body kila kitu.
Aha. Kisha itakuwa kwa faida ya madema ama ni ya
Itakuwa yote youth mpaka huku juu.
sawa sawa.
Nilikuona baba.
Kamsasa.
Nikaamua kulenga.
Barabara kabisa.
Noma sana Mtunguyas. Hebu hadi FC. Young man, how is you?
I'm organized.
Long time. You're organized.
Yeah. I'm organized.
You're organized, eh?
Yeah.
Yeah, that's great, man. Thanks.
Organizers. I'm organized. If you organize me,
We kote we kipitia tu uko mbali wewe Byron. Yeah, so ni makipa trainers hawa. Naona taratibu zote hizi ambazo zinatekelezwa kwa ajili ya kujaribu.
Ready? Sawa, nini tu before malize.
Sasa
Boli yako mbele yako inulie kwanza. Yes. Touch moja. Okay, na move hapo chini, move ile pass. Pass. Unachukua pale ball, tap kama game, pass touch tap, pass pale. And then come back and chukua pass pale.
Anasonga mbele kwa chini.
Hapa tu hapa kwa 6. Hapo tu kwa 6. Mpe pass, tap.
ya huyo ni legend wa mchezo wa mpira wa miguu, mdakaji wa siku nyingi. Nazungumzia Sofapaka, nazungumzia timu ya taifa Kenya Harambee Stars, nazungumzia Bandari FC, Ubungu mwenyewe katika ubora wake. Naona anatoa maelekezo kwa muda mrefu sana katika mchezo wa mpira wa miguu. Ni Kuta FC. Kwa hiyo ni baadhi ya wanandinga wa zamani katika vilabu mbalimbali. Kwa hiyo ukiwaona hivi ni baadhi ya wachezaji ambao ni wazoefu sana katika mchezo wa mpira wa miguu. Naam, taratibu hivyo. Kwa hiyo upande wa pili naona baadhi yao tumewashuhudia katika ligi kuu taifa wakiwajibika pakubwa. Kwa hiyo upande wa pili hapa naangalia Shabana FC. Tuwaone wanapoza kiu. Nando Sumbuga. Anasema kwa comfortable. Naam, so ni masala mchezo wa mpira wa miguu hapa. Wanapasha misuli moto katika kujiweka fiti tu baadhi. Haya, ni baadhi ya walinzi pia vile vile.
Piga pass, piga pass, piga pass jamaa. Ground hii. Ground hii, piga pass. Piga fin. Scan ukiweza, scan ukiweza, you can scan if you can. You can scan, you can scan, you can scan, you can scan.
Right, left and right. Left and right. Back again, back again. Watu wa katikati tunaenda tano, tuna change. Tano enda right left. Unarudi nyuma, you back pedal. Patia kuje tena, aha, faster. Aha, close up na speed kidogo. Aha, toka na hiyo ball, toka na hiyo ball.
Vipi Mtunguyas?
Safi, niaje?
Unakuaje Mtunguyas?
Kwa fiti jo.
Ujiandae kwa majukumu eh?
Jo tunapambana.
Ah, safi sana.
Safi, shukrani.
Area of operation, area of operation, angalia vile inakaa. Area of operation, angalia vile inakaa. Area of operation. At come in, come in. Come in. Come. Come in, come in. Come in, come in, come in. Dima, come, Dima. Dima. Kujeni, kujeni.
Oya, oya, mnajivuta bana, tumechelewa bana.
Hey, reaction majamaa, time ishaenda, ishatuwai, wamekula time yetu mob huko hivyo. Na majamaa tutafanya vitu haraka juu time imetuwai kidogo. So reaction tu change nini, change na haraka, si ndio?
Jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Baba wetu Mungu mwaminifu, Mungu mwenye nguvu. Jehova, tunajua sisi ni watenda dhambi. Jehova, tusamehe yale ambayo tumeongea mbele zako, tunakuja mbele zako Jehova, tunaomba tusamehe kwa wakati ambao umetuongoza, tumesafiri vyema, na wakati ambao tulikuwa tunatarajia mechi yetu ndio imefika. Tunaomba nguvu zako, uwepo wako, malaika wako akatuzingira na damu yako takatifu. Tupe nguvu, tupe akili, tupe maarifa, tupe ushindi Jehova. Tutasema asante kwa maana wewe ni mwaminifu. Hata tukimaliza tukiwa wazima, tutasema asante kwa maana wewe unaweza, mtakatifu. Kila mmoja ambaye anaanza tunamkabidhi mikononi mwako, hata wale ambao wataingia Jehova, nguvu zako kazidi kuonekania kila mmoja. Tutasema asante tukitoka tukiwa shindi, tutasherehekea tukisema, tukisifu jina lako, tukisema umeinuliwa kwa maana unastahili, kupitia kwa jina la Baba la Mwana.
Sawa, so tunazunguka na activation hapa, tunazunguka. Tunaweza activation ndani. Morgan, Morgan wewe ndio unalead, twende. Twende. Sasa wanaanza mkue mbele. Wacha mnaanza mkue mbele. Giovanni sikutaki nyuma, Gio sikutaki nyuma na Mao, mbele huko. Gio mbele huko.
Yeah.
Gio na Mao huko mbele. Ah, nilitaka hapa. Pita. Pita. Kuja hapa tu.
Timu ambayo imeshiriki ligi divisheni ya kwanza, na katika hilo pia vile vile unaweza kuona kwamba walipata ushindi wa magoli ama goli 1-0 dhidi ya KSG katika raundi ya 32 na kuweza kuweka miadi dhidi ya Shabana FC. Kwa hiyo katika hili ni joto la jiwe ya pili kule Celine Nyawira, kidogo maamuzi yake inakosa kuwa na faida ama raha. Vijana wameanza safari ya kuweza kupiga hatua kwa ajili ya kwenda kwa kasi. Bashi Assis kipa anacheza Mustafa Odwor. Moto endako wanaofuata kadiri uwezo wao kwa ajili ya kuweza kuwachagiza kufanya makuu. Ingia Sebuleni, kipa anacheza kweli kweli.
Eneo isiyokuwa rafiki mtazamaji, vurumiza kombora, lakini mlinda mlango anatunzwa vizuri pale na mlinzi wa kati. Ingia sebuleni, jaribu kwa uwezo wake, anaunganisha pale, anakosa kulenga dira mtazamaji. Sema ni mkwaju wa kona. Miaka ile ya zamani 80 na fursa ya kipekee, jaribu kufanya connection pembeni kulia, ameingia tayari Assis, alama tatu ama ushindi. Anaponyoka pale, vuta kasi, tekniki iliyotumika sio salama, manake ameupiga chini kwa chini. Shambulizi la kushtukiza na kwenda Mampote, yupo kwenye eneo husika, upande wa kulia anamtafuta Brian Michira amechukua mkondo tofauti kutoka wing. Tazama kilichotokea, akawa amejisambaza pembeni kulia, 3 versus 3. Baada ya kuingia kwenye sanduku akatazama jinsi alivyosimama mlinda mlango, ikawa sasa vurumize kombora moja kwa moja. Wow, Brian Michira, ikawa sasa ndivyo hivyo, anatumbukiza mpira kambani. Goli la kwanza wanapata Shabana FC dhidi ya Kuta. Unatengwa kule Loparasa tena, anaokokota pele, anaingia sebuleni, jaribu kuunganisha kwanza pili, lakini bila shaka anapo jukwaa la kipekee kwa wao kuweza kujitangaza. Makosa kiulinzi, mkono wa paka pale kidogo anaugusa japo kiduchu Mustafa Odwor, na utenga kumtafuta Mo katika misitu ya wachezaji watatu, lakini anakawia sana mpira mguuni katika mchezo wa mpira wa miguu. Katika mashindano haya unaweza kuona kwamba ni mchango mkubwa sana ambao unatokea. Sentimita za kuhesabu pale, anaashiria kwamba ni mkwaju wa kona. Pigwa laza haipo wala ligi kuu. Pembeni huku Odongo kwa kasi amekwisha fika. Omuri anamwambia ungeniwekea katika njia. Eneo hili sio mbali sana na upande ule wa pili, anakwenda mzima mzima Odongo. Odongo anapita vizuri, Odongo nafasi ya kipekee, amekosa support. Kadi ya njano ya moja kwa moja Msumbuga mbele ya macho ya mwamuzi wa kati Thomas Omuri anaupaisha. Omuri anaupaisha, walau angegusa japo kidogo tu kumwandalia katika njia, anamwandalia Okech katika njia. Omuri unagonga mtambo wa panya. Ezekiel Omuri tia changamoto mkwaju wa penalti. Ligi timu Ahmed, nafasi sekunde za mwisho kabisa, wakati ambapo mwamuzi anapuliza kipenga na kutamatisha mtanange. Dakika zote 90 imekuwa kwa Michael Were Muhusi almaarufu Bonga Boli. Kuta Collection 0, Shabana FC goli 1 full time.
Mungu kwa kuwa tumeweza kucheza mpaka tukafika hatua hii. Nafurahia pia kwamba ile spirit ambayo wachezaji wamekuwa nayo, the courage ambao wamekuwa nayo kuweza kuja kutackle game, the discipline ambayo tulikuwa tuko nayo sana sana in the second half, mid second half na pia early first half, wameshow ile kitu ambayo tulikuwa tumeplan kufanya. Nafikiri pia bao ambao tumefungwa kimimi kwa nafikiria imekuwa ni offside, sad way ya kuweza kuconcede, but imekuwa ni good journey ya hii team.
Kuta Collection, labda kwa sielewa ni kina nani hawa?
Kuta Collection ni timu ambao Hawana kandarasi na timu yote, ambao ni free agents, wachezaji ambao labda kwa njia moja au nyingine waliweza kutoka kwenye matimu zao na hawana mahali pengine, labda kwa sababu ya injury, labda kandarasi ziliisha. Sasa hawa wachezaji hawakupata timu kwenye ile dirisha either ndogo ama kubwa. So tuna katika ile kujiweka fit ili wakati window ingine inakuja wako tayari, huwa tunafanya mazoezi kwa pamoja mpaka ile muda ambayo inafika, wanaweza kwenda kupata majaribio kwa timu zingine. Lakini kwa muda huu tuliweza kupata nafasi ya kuweza kucheza kombe hili na inaopatia ile kupata ile competition, real competition. Kwa hivyo wamejituma, nasema wamejituma, na nafikiri watakuwa better going forward.
Asante sana na kila la heri. Sio shughuli ya kitoto kupiga dhidi ya Shabana FC. Shukrani za dhati. Bila shaka mtazamaji,
Finale na tuchukue.
mmecheza dhidi ya timu ambayo kidogo haieleweki ama haionekani pakubwa, lakini kutokana na ile challenge ambayo mmetoa hapa, bila shaka mmehisi kitu kwamba mmepata challenge ya kutosha.
Imekuwa challenge poa sana tena kubwa juu ukiangalia most players wa KUTA Collection ni wenye wamecheza Premier wote. So wako na hiyo experience, wamekuwa opponent wa poa sana.
Mnaendea sherehe sasa ya basi, mtazamo wako?
Najua mafans wamefurahia, si pia tumebambika. Najua itakuwa poa huko pia, huko Kisii kesho tukipatana pia na president, itakuwa poa.
Asante sana na kila la heri.
Asante, asante.
Kwanza kabisa ningependa kumrudishia Maulana shukran kwa kutupatia ushindi katika hii mechi ya siku ya leo. Tukikuja kwa matayarisho yetu, tukikuja kwa hii mechi tulikuwa tunajua itakuwa mechi rahisi. Sababu tumeona hizi timu za kutoka chini, daraja za chini, kitu zimekuwa zikifanya hizi timu zingine. So tulikuwa tumekuja tumeprepare that we'll go all out na tutawakuta kwao venye tu jina yao ni Kuta, and I think tulijaribu sana kipindi cha kwanza kuwasukuma tuweze kupata mabao ya mapema, though chances zilikataa, but tunashukuru tuliweza kupata hiyo bao moja kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili pia tumejaribu kusukuma sana, but hatujapata zile mabao tulikuwa tunataka, but tunasema tunashukuru kwa huo ushindi, sababu kitu ya muhimu ilikuwa ni kufuzu kwa next round.
Muhimu sana. Kuna baadhi ya wachezaji ambao umewapa nafasi leo hii kwa ajili ya kutest mitambo yako.
Yeah, ukijaribu kuangalia tumepatia wachezaji wengi nafasi leo. Hata pale Central Defense umeona Awika ambaye alijaza kadi kwa game za ligi, amejaza kadi 5. Leo tumemuingiza defender mwingine mwenye tunaangalia partnership yake kwenda kwa game next venye itakuwa. Kuna vijana tumeleta wadogo chipukizi pale mbele. Yeah, so tumepatia vijana kama watatu wanne fursa ya kucheza na wamecheza kulingana na venye tulikuwa tumewaambia, na kwangu mimi nasema nimefurahia sana.
Ni safari sasa kwenda kupokezwa basi jipya.
Yeah, safari ya basi mpya, tuna furaha, but hii ndio imekuwa icing on the cake, sababu hiyo ushindi sasa tunakiteremka nayo inakuwa murwa kabisa. Yeah.
Asante sana coach na kila la heri. Safari njema. Bila shaka kocha Mark Ongwae.